Kolosai 3:16 ni neno lilomalizia hapo mwishoni. Kolosai 3:16 ni neno ambalo amalizia mwishoni kabisa hapo. Nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Yesu Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Neno la Yesu linawezaje kukaa kwa wingi ndani yako ikiwa hata neno la Mungu sio? Una Biblia kama tatu nyumbani, mbili au moja, hata dakika moja, hata siku moja kusema nifungue Biblia nisome neno la Mungu hamna. Ndio maana unagaragazwa na shetani. Haleluya. Narudia, ndio maana unagaragazwa na nani? Na shetani. Kila eneo unapigwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yako. Utamshindaje shetani kama huna neno la Mungu? Ikiwa shetani mwenyewe analijua neno la Mungu na shetani anakupiga kupitia neno la Mungu, maandiko. Ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, jitupe. Ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, anguka. Ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Manake ni kweli imeandikwa. Anasema maana imeandikwa, Bwana ataamuru malaika wake wakulinde, wala mguu wako hautajikwaa. Kwani haijaandikwa? Kaeni hapo. Si imeandikwa?
Amen.
Narudia, si imeandikwa?
Amina.
Manake huyo adui ambaye anapambana na wewe, maandiko anayajua.
Amina.
Wewe ni mtu wa story tu, hata muda wa kusoma neno la Mungu hauna. Hapo sasa nikikuuliza kitabu gani, neno gani lipo kichwani mwako, hujui, huna. Nasema uongo? Lakini Biblia sio kwamba hauna. Biblia unazo ndani, wengine wanazo kwenye simu. Sijui kama neno la Mungu limesema likae sana kwenye vitabu, ila nachojua anasema neno la Mungu lijae kwa wingi wapi? Mioyoni mwenu. Kuna kitu nilichojifunza, nimekuwa na appearance nacho kwa muda fulani. Ukiona mtu hana neno la Mungu ndani, huyo mtu ni mtu wa maneno sana. Wewe tuanza kufanya utafiti, iwe nyumbani kwako mahali popote, fanya utafiti.